Ukisikia nyimbo kama Big Flexa, Superstar, Nkalakata, Just Do It na nyinginezo nyingi zinakuwa si nyimbo ngeni masikioni mwako. Lakini kama ni ngeni, na kufahamisha tu ni nyimbo ambazo zilimtambulisha kwa uzuri kabisa mwanamuziki kutokea pale South Africa anayefahamika kwa jina la Costa Titch. Karibu kwenye Promo Entertainment. Leo nakuletea taarifa kuhusiana na mtu mzima Costa Titch ambaye tupo naye katika ulimwengu wa kimwili sasa hivi, lakini kiroho tunaamini tuko naye. Mimi naitwa Piwa Magic. Karibu sana. Hii ni Promo TV. Kama hujasubscribe basi subscribe kwa kubonyeza subscribe button na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na hiki ambacho ninakufahamisha, pia na taarifa nyinginezo nyingi zaidi. Jina lake kamili ni Constantinos Sobalogbu almaarufu kama Costa Titch. Alizaliwa Januari 26 mwaka 1995 huko Mpumalanga nchini Afrika Kusini. Yeye binafsi alibeba nembo ya kuwa kama rapper, dancer pamoja na mtunzi wa nyimbo mbalimbali, kitu ambacho kilimfanya ajizolee umaarufu mkubwa zaidi kwa upande wake. Alihamia Johannesburg mwaka 2014 akiwa kama dancer, akianza shughuli zake na moja kati ya kundi ambalo lilikuwa linafanya vizuri kwenye upande wa kudance linafahamika kwa jina la New Age Streets Dance. Na rapper huyu pamoja na mtunzi wa nyimbo zake alifanya kazi kubwa sana na ilimuia vigumu kutoka kwenye kudance, kufanya muziki wa trap mpaka kufikia kwenye muziki aina ya mapiano. Big Flexa ni moja kati ya wimbo ambao ulifanya vizuri sana mwaka uliopita na kuwafikia mashabiki wengi kote ulimwenguni, na hii pia ilipelekea wimbo huu kutazamwa zaidi mpaka tunaingia mitamboni umetazamwa zaidi ya mara milioni 45 na ushare kwa upande wa YouTube, na hii ni mara baada ya kusambaa kwa dance challenges ambazo zilianzishwa na watu wengi wengi ama watazamaji wengi kupitia platforms mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok, YouTube na kadhalika. Familia yake ilithibitisha kupitia mtandao wake wa Instagram ikiwa inaashiria kwamba ni taarifa za kifo chake ambazo ziliwashitua watu wengi sana, japokuwa hakukuwa na statement maalum juu ya kifo chake, ila wengi wamehusisha kifo chake na historia ya ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua kwa muda mrefu tangu enzi za utoto wake. Nazungumzia ugonjwa wa kifafa, na hili limekuwa ni tatizo ambalo limemkumba ama limetokea kwa kipindi kirefu. Costa Titch ni mmoja kati ya wasanii walioaminika kuwa ni wachapakazi, mpambanaji, kwani juhudi nyingi zilionekana hata katika mitandao yake ya kijamii, sehemu ambayo ilikuwa akionyesha ama akichapisha machapisho mbalimbali na kuzungumzia zaidi taarifa kuhusu muziki wake, hasa shows zake mbalimbali, tofauti na wasanii wengi ambao wamekuwa wakiposti kuhusiana na maisha yao binafsi, nazungumzia ya kimahusiano au familia zao. Kwa upande wa Costa ilikuwa ni tofauti mno, kwani hakuna cha zaidi ambacho alikuwa kikizungumzia zaidi ya kauli yake ama kauli ya mama yake ambayo ilikuwa inahusu kuhusu kufanya uchaguzi sahihi za marafiki, na ndiyo maana wengi wakabashiri kuwa kulingana na hiyo asa ya mama yake ikampelekea kuwa na ukaribu na rapper AKA ambaye kwa hivi sasa pia ni marehemu, ambaye naye alikuwa ni mtu poa sana kwa mujibu wa watu ambao walikuwa karibu na walishawahi kufanya kazi pamoja na hawa jamaa. Tofauti na Costa Titch na wasanii wengine pia, tofauti yao imekuwa ni kwamba hakuna historia yoyote ambayo imeshawahi kuonyesha akionyesha habari za mahusiano yake, nazungumzia kuwa na mpenzi ama kuwa na watoto. Hii imekuwa tofauti sana na rappers ama wasanii wengine kutokea pale South Africa.
Hadi hali iliyopelekea Costa na AKA kuivana kimuziki. Hii ilikuwa ni mara baada ya kuwa na ukaribu sana, na waliweza kufanikiwa kufanya ngoma iitwayo Supersoft. Na hata mnamo tarehe 10 ya mwezi Februari, rapa AKA alipouawa kwa kupigwa risasi mjini Durban, Afrika Kusini, Costa Titch kama swaiba wake wa karibu, kupitia mtandao wake wa Instagram aliweka picha na kuonyesha baadhi ya matukio pindi walipokuwa pamoja, kwa kuashiria kuwa ni jinsi gani amekuwa heartbroken ama ameumizwa kwa namna moja ama nyingine na kuvunjwa moyo baada ya kupata taarifa ama kupokea taarifa za kifo cha swaiba wake AKA. Ikumbukwe Costa Titch alipata nafasi ya kuwa chini ya kufanya kazi pia na karibu na record label kubwa ya msanii mwenye asili ya Senegal anayefanya shughuli zake nchini Marekani. Hapa namzungumzia mtu mzima Akon, kupitia record label yake ya Convict Music, na walifanikiwa kufanya remix ya wimbo mkubwa ulioweza kumtambulisha kwenye ramani ya muziki wa mapiano Afrika na duniani kote, unaofahamika kwa jina la Big Flexa. Ili kuashiria kuwa Costa Titch alikuwa hana iana katika swala la muziki kwa ujumla, ndani ya kipindi kifupi mno aliweza kufanya kazi na wasanii kutoka nchini Tanzania ambao kitendo hiki kilitafsiriwa kuwa ni upendo wa dhati aliyokuwa nao. Aliweza kufanya kazi na wasanii kama Diamond Platnumz kwenye Superstar. Aliweza kufanya kazi na Ommy Dimpoz akiwa kama dancer kwenye wimbo wake wa Wanjera, wimbo wa Kama Tia Chini wa kwao Navy Kenzo aliweza kuhusika pia kama dancer, na kwa bahati mbaya, kwa mujibu wa taarifa ya Navy Kenzo zinasema kwamba ilipangwa kufanyika wimbo wa pamoja kati ya Costa Titch pamoja na Navy Kenzo, lakini kulingana na ratiba zilipishana, basi wakashindwa kufanya kazi kwa pamoja. Lakini alishawahi kushiriki kwenye nyimbo kadhaa akiwa kama dancer kabla ya kuwa mwanamuziki. Alifanya kazi pia na Ned Music pamoja na Mbosso Khan, nyimbo kama Shetani, wote kwa pamoja katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Aliweza kushiriki vyema kabisa akiwa anaashiria kwamba yeye hana iana na msanii yeyote na anafanya kazi yake ya muziki, kitu ambacho wengi walikifurahia tangu enzi za uhai wake na mpaka kifo chake kinamfika. Mnamo Machi 11 mwaka 2023, Costa Titch alianguka akiwa jukwani na kufariki papo hapo alipokuwa akitumbuiza moja ya nyimbo zake katika tamasha la muziki la Ultra Afrika Kusini huko Johannesburg. Na huo ndio ukawa mwisho kwa mashabiki wake kote ulimwenguni kupoteza tumaini la kutomuona tena. Costa Titch amefariki akiwa na umri wa miaka 28 na kuachia mashabiki wake kitu kikubwa ambacho ni muziki wake. Je, kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisikia kwa upande wa Constantinos Sobologu almaarufu kama Costa Titch? Sisi kama Promo TV ama Promo Entertainment tunasema Mungu ailaze roho ya marehemu Constantinos Sobanogbu mahala pema peponi, amen. Na hii ni moja kati ya taarifa ama mahojiano ambayo tuliyafanya sisi kama Promo Entertainment ama Promo TV na daktari akiwa anazungumzia zaidi kuhusiana na ugonjwa wa kifafa ambao ndio unasemekana kwamba ulimuondoa rapa huyu ama mwanamuziki huyu almaarufu kama Costa Titch kutokea pale nchini South Africa. Na haya ndiyo alikuwa mazungumzo.
Anakakamaa.
Yani ndo ule muda ambao ndo hicho kipindi tunasema ndo epilepsy yenyewe sasa imetokea, kifafa chenyewe ndo kinatokea. Yaani unakuta anadondoka, anaanza kama anakakamaa,
Mm.
Alikuwa anapata hiyo ataki, alafu watu wakajua tu labda kajikwaa, wakashindwa kumeneji. Maana anatakiwa anapopata hiyo ataki labda apewe zile sindano zake, apewe management nzuri. Lakini sasa kama wenyewe ndo walimuinua, maana kwanza haitakiwi hata kwa mfano saa nyingine anavyokaa kama unakuta labda mwingine anakunja mikono, akikunja mikono ina maana wewe hauruhusiwi hata kumnyoosha ule mkono ule, wala hauruhusiwi kumfanyaje. Yani unachotakiwa wewe ni unachoruhusiwa kufanya ni kumweka tu, kumweka sehemu ambayo ni nzuri kiasi kwamba haizi hata kama akiendelea labda kujipigiza pigiza au kufanyaje asiumie, lakini wewe hautakiwi kumfanyia management yoyote zaidi ya dawa.
Mm.
Sasa ndo maana nafikiria labda alivyodondoka ukute labda ndo alikuwa anapata hizo ataki, alafu watu wakajua labda kajikwaa, wakaendelea kumfanya aendelee na show, kumbe mwenzao ndo yupo kwenye hiyo hali.
Kwa hiyo inapotokea hali kama hii kwa mtu yeyote hatakiwi kusaidiwa kwa maana kama ni amekakamaa kwa maana ya mikono au chochote kile, anatakiwa aachwe kama alivyo ili apate uangalizi wa kitaalam,
Yani zile dakika anatakiwa aachwe kama alivyo. Yani kama kwa mfano tena, mara nyingi watu wenye hizo epilepsy huwa wanapata tunaitaga, yani anakuwa anakuwa epilepsy kwa maana ya kifafa, unakuta anakuwa yani kuna dalili ambazo waga anaanza kuzionyesha, ambazo hizo dalili akianza kuzionyesha yeye mwenyewe pia anakuwa anajua hapa nakaribia kupata hizo dalili, yani kupata, sijui nisemeje kwa Kiswahili, yani kupata hiyo ataki ya kifafa sasa.
kwa maana ya kifafa, sio? Mhm. Kupata shambulio la kifafa.
Ehe,
Dalili zipi ambazo pengine labda ndogo ndogo anaweza kuwa anaziona ama za awali kwa mgonjwa?
yani kuna mwingine labda anaweza akaona labda kichwa kinamuuma, mwingine yani sasa zinatofautiana, lakini yeye mwenyewe anakuwa anajua kabisa, anakwambia yani hapa ikitokeaga kitu hiki lazima nidondoke yani. Kwa hiyo anakuwa anajiandaa. Mwingine si anakuwa anajua kabisa, unakuta kama yuko sehemu mbaya, labda yuko jikoni anapika, ataondoka jikoni, ataenda kukaa sehemu nzuri. Kama labda anatembea, ataacha kutembea, atakaa sehemu nzuri.
Mhm.
Na kweli ikipita baada ya muda, unashangaa kweli zile dalili za kifafa zinaanza.
Mhm. Sawa, kwa mujibu wa wataalam sasa, unajua kuna baadhi ya magonjwa ambayo mtu akiugua huwa anashauriwa asifanye baadhi ya vitu kadhaa kadhaa.
Eh.
Kwa experience ama kwa mtazamo ambavyo unaona, mtu akiwa na ugonjwa wa kifafa anaweza kuna kazi ambazo hatakiwi labda azifanye au inakuwaje, au hiyo inamruhusu tu mtu kufanya kazi yoyote, cha msingi tu labda anapopata ataki ndo anatakiwa kuacha kwa wakati huo.
Ndio maana nakwambia sasa lazima tu kuna kazi ambazo hawatakiwi kufanya. Mfano sasa kama mtu mwenye kifafa, ina maana kazi za kupika hizi, za kukaa jikoni, za kukaa kwenye mamashine yale, mara nyingi inakuwaga ni ngumu. Na mi nahisi hata pia kwenye steji inaweza ikawa ni ngumu, kwa sababu kifafa kinaweza kaja muda wowote.
Hmm.
Unaweza ukashangaa ndo kama hivyo mtu anadondoka, labda steji ipo juu huko, anadondoka kutoka juu mpaka chini, lazima aumie. Labda yuko anapika, unashangaa anapata kifafa, anaweza hata akaenda kudondokea kwenye jiko, au yupo kwenye mamashine yale makubwa, anadondokea hata kwenye mashine, unashangaa mtu kasaga mkono au mguu hivyo. Kwa hiyo waga kuna kazi ambazo hawatakiwi kufanya, yaani zile kazi ambazo mazingira yake yatamsababishia shida endapo zile dalili za kifafa zitatokea.
Kwa hiyo kwa namna moja, kwa hichi ambacho kimemkuta Costa Titch, msanii akiwa ana perform, so ni activity ambayo kwa namna moja ama nyingine, kama mtu ana changamoto ya hiyo inapotokea, kwa matokeo ya kupelekea kifo, ni kitu ambacho kipo kabisa na kinajulikana.
Yaani ni mazingira ambayo yapo yanamweka yeye kwenye riski ya kupata shida, kwa sababu kama ndo hivyo mtu upo kwenye stage na stage mara zote haviwi chini, ziko juu, inamaanisha ni rahisi hata akipata hizo dalili kudondoka akaumia akafanya chochote, na pale labda kama kadondoka umbali mrefu, unaweza kukuta labda aliendelea kupata shida kwenye brain zaidi, maana tu hiyo kifafa yenyewe tu inaweka shida kwenye ubongo. Sasa kama mtu tena kadondoka, ina maana anazidi kusababisha shida nyingine kwenye nini, kwenye ubongo, na huwezi jua kama kadondoka umbali mrefu, unaweza ukakuta hata labda kulitokea damu zilianza kuvujiana huko kwenye ubongo, maana kichwa tunajua ni sehemu ambayo ni sensitive, eh?
Mhm.
Kwa hiyo sasa hatuwezi jua huo umbali aliodondoka Nini kilitokea?
Amedondoka akiwa ni juu ya stage tu, yani ametoka hapa mpaka distance hapa, sio kutoka juu mpaka chini.
Ah,
Yeah. Lakini ali fall down wakamwamsha tena, alafu akuchukua hata sekunde mbili tatu akadondoka tena.
ndo hapo sasa unaweza kukuta hata hiyo ilivyodondoka alikuwa kwenye ataki ya kifafa. Na dalili nyingine, yani kwa mfano kama mtu mwingine huwezi hata kujua kama ni wakati huo ni ndo kifafa chake.
Mm.
Yaani wewe unaweza ukaona tu kama, yaani unaweza ukaona tu kama mtu anatetemeka, wewe ukajua ah, ni kawaida. Na mwingine unakuta inachukua hata sekunde, mwingine dakika chache. Kwa hiyo mtu anaweza kujua huyu mbona kama anatetemeka, kumbe mwenzako ule muda ndo hiyo shida inampata.
Du, hatari. Na ugonjwa kama huu kwa mujibu wa utaalamu ni unatibika, unaisha kabisa, ama ni tatizo ambalo mtu anazaliwa nalo, ni la kurithi au liko vipi? Ni kifafa.
Kifafa hakitibiki. Kifafa ni, unajua kifafa ni mojawapo pia ya magonjwa tuseme kama ya akili, eh? Kwa hiyo ni magonjwa kama magonjwa mengine ya akili, hayatibiki, lakini mtu atatumia dawa maisha yake yote kwa ajili ya kusababisha sasa zile dalili za kifafa zisitokee.
Oh,
Je, umenielewa hapo?
hapo nimekuelewa, nimekupata vizuri.
Kwa zile dalili za kifafa, kwa hiyo pale mtu atapewa dawa ambayo itaenda kuweka ile sehemu ya akili ya ubongo iliyoharibika ikae sawa, yule mtu asipate zile dalili sasa, kwa sababu zile dalili ndo zinamfanya mtu kama kudondokea kwenye moto, sijui kufanyaje hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ina maana akinywa dawa zile dalili hazitatokea, na kama hazitatokea ina maana atakuwa vizuri.
Okay. Mm. Shukrani sana bwana.
Haya, karibu.
Asante, umenisaidia sana, nashukuru sana.
Haya, asante.
Ta.